Unahitaji magoli, unahitaji ubunifu, unahitaji chenga za kuwatesa wapinzani. Hivyo vyote vinapatikana kwenye miguu ya huyu fundi Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua analazimika kufanya kazi nyingi kwa ajili ya chama lake. Young Africans ipo mgongoni mwake, ni suala la yeye kuwa na afya na kuwa fiti muda wote ndio itasaidia sana Young Africans. Ukweli ni kwamba wakati Aziz Ki anaondoka ilibidi kati ya Aucho au Clatous Chama alipaswa kubaki Jangwani kusaidiana kwenye hii show. He can't do miracles. Muda wote anahitaji sana wenzake wasogee. Pacome peke yake ndiye niliyemuona akiwa fiti na anaisaidia timu. Mwalimu mpya ana kazi ya kutambulisha mpira unaotakiwa kuchezwa na Young Africans. Muda ni mchache na lazima haya yote yafanyike ili kimataifa timu ishindane haswa. Pia dirisha la Januari Yanga iachane na washambuliaji butu hawa na waingie sokoni kuleta washambuliaji wakatili. Mwananchi ikaondoka na alama tatu safi KMC. Timueni kocha, mnachelewa. Upande wa Andy Boyeli leo ameingia kambani mara mbili dhidi ya KMC. Muhimu sana kwake, lakini muhimu zaidi kwa klabu yake. Kitendo cha washambuliaji wa Young Africans kukosa nafasi mara kwa mara kulikuwa kuna waweka Yanga kwenye nyakati ngumu ama katika nyakati ngumu mno. Nafasi mbili zimedondoka kwa Boyeli na zote zimejaa kwenye kamba. Anachodaiwa ni mwendelezo, tofauti ya mshambuliaji wa kawaida na mzuri ni mfululizo tu wa kuingia kambani.